Kangundo baada ya mamlaka ya KENHA kuanza kuondoa kifusi cha mwamba kilichozuia sehemu ya barabara hiyo kutokana na hali mbaya ya hewa. Madereva walilazimika kutumia njia tofauti baada ya KENHA kufunga sehemu katika eneo la Kamwilu ambapo hatari ilikuwa inatishia.
Barabara imefungwa ya Machakos kwenda Kangundo, imefungwa juu ya kuna mawe imeanguka kwa sharp corner pale mahali inaitwa force of gravity, hapo imefunga. Sasa usafiri hapa Kaloleni imekuwa shida, watu wanatoka Kangundo wana Mitaboni wanapitia Mua wanaenda Machakos, wale wengine wanatoka pande ya Machakos wanapitia Mua wanarudi tena huko Kangundo.
Huku shida ile tumepata huku, hapa ni kazi, hapa hatufanyi kazi. Kumwaga maji ni shida, hata pia gari kupita ni shida, hata abiria zimeumia sana, lakini bado tunaona tu KENHA bado inaendelea, tunakushughulikia sana.
Ni mawe iliporomoka kutoka kwa ukuta ikakuja hadi kwa barabara, ikafunga barabara, ukapata hata kazi yenye tunaendeleza hapa hatuwezi tukafanya. Sasa tuko na siku 3 bila kufanya hapa kwa gravity, bila kumwagia watalii maji.
Mawe ilianguka Saturday ikafunga kazi. Kwanza tuko na siku 4 bila kukula. Sasa hii kazi ndio tunategemea.
So we are doing construction with our engineers at Kenya, pia KENHA, na ndio tunafanya ukarabati ndio hii barabara iweze kufunguka na kazi iendelee na wakaaji wa hapa waendelee na mapato yao yenye wanapataka kila siku kutumia hii barabara. Pia hii hapa ndio nasikia kunaitwa Mwilu, ambapo kunakuwa na gravity. Maji badala iteremke inapanda. Hapa ndio pia watalii wanakujaga mostly. So ndio tunaharakisha in course of this week. Danger yenye ilikuwa imeleta juu, this is the main road yenye inatumikaga kwa usafiri. Magari mingi sana ilikuwa imezuiwa hii barabara kwa tumeifunga, na most of the residents in this area wanazunguka na magari barabara mrefu sana.
Waziri wa Madini Salim Mvurya.